Nao viongozi wa kaunti ya Trans Nzoia wameshtumu vikali serikali kuhusiana na kucheleweshwa kwa fedha za ufadhili wa masomo. Wanasema kuwa hali hiyo imetatiza shughuli nyingi shuleni na kuwapa wakati mgumu walimu wakuu ambao wanalazimika kukopa au kutegemea wazazi kuchanga pesa ili kufanikisha shughuli za kila siku za shule. Aidha, baadhi ya shule zimeshindwa kugharamia mahitaji muhimu kama chakula cha wanafunzi na huduma nyinginezo za lazima, huku walimu wakuu wengi sasa wakikumbwa na msongo wa mawazo kutokana na shinikizo la kulipa madeni kwa wanaosambaza huduma na bidhaa shuleni.
Mimi naomba serikali hiyo pesa isikuswe ya capitation. Hiyo pesa ndio inainua shule zetu, lakini hiyo pesa pia iletwe kwa wakati. Kama sio pesa ya basari ambayo tumepeana hapa Cherangani, shule nyingi hata tujui zingefanya kazi namna gani. Kwa hivyo kupitia kwa basari ambayo pia ni pesa ya CDF imesaidia shule zetu kuendelea, na mumeona basi ziko hapa. Wale wanaomba hii mambo ya basa ya NGCDF itolewe, mwananchi wa kawaida, tafadhali msikubali. Mmenisikia hiyo maneno? Msikubali hiyo kabisa.
Na